Hii kadhia yote haihusiani hata na yeye. Yeye ni kama pawn, ni kama a window of opportunity, ni fursa iliyojifungua tu. The devil is in the detail. Ukiread between the lines, ukijoin hizi dots, ndo utaelewa mchezo halisi unachezwa wapi. Utumie sehemu ya ubongo wako ambao unajulikana kama prefrontal cortex kwenye safari hii, na usiruhusu amygdala ndo ikuongoze. Wanadamu, inakuwaje pamoja na haya tuliyoyasema, bado kuna watu wanaona na wanaamini na wanakubali na wanafata yanayosemwa? Nataka tutulize akili, alafu tuliongelee ili jambo la Tito na mchezo wa kisaikolojia uliochezwa kwa karata hii ya Tito. Na nimeita Tito kwa sababu siiti nabii. Mimi manabii nawatambua ni wale walioshushwa kwenye vitabu vitakatifu ambavyo kwenye Quran wako 25 waliotajwa kwa majina, akiwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Isa au Yoshua, Nabii Ibrahim, Nabii Musa na wengineo alayhim salam. Ila cha muhimu zaidi ni kilichodhihirika kwa wenye uwezo wa kuread between the lines and see that the devil is in the details. Na nilikuwa nimekaa kimya nikitegemea kwamba viongozi wa kidini wa pande zote, Waislamu na Wakristo, wataliongelea hili kwa sababu ndo field yao, ndo eneo lao. Ila nimeona kimya, na sio kwamba nitaliongelea kidini peke yake, nitagusia kidini. Mimi nataka tudili nalo, tulichambue kisaikolojia, na by the time tunamaliza episode hii utakuwa na uelewa wa tofauti kabisa wa jinsi wa kutambua na kuwasoma binadamu. Nataka tuzungumzie pattern ya hatari sana ambayo inazidi kuonekana katika medani za siasa na inatumika zaidi katika maisha yetu ya kimitandao. Ishu ya Tito imemulika kitu cha hatari ambacho kilijaribiwa sana kufichwa. Hii ishu sio ya kisiasa tu, ni ishu na ni tatizo la kisaikolojia na ni mchezo wa psyops wa kisaikolojia na wa kimaadili. Na kama hatutaelewa jinsi inavyofanya kazi, jinsi inavyotumika, tutaendelea kuvurugwa, tutaendelea kupotoshwa. Tuanze kwa mfano ambao uko black and white, uko wazi. Fikiria, naomba utulize akili yako kwa logic, utumie sehemu ya ubongo wako ambao unajulikana kama prefrontal cortex kwenye safari hii, na usiruhusu amygdala ndo ikuongoze. Fikiria mtu anasema mimi ni Mungu, waiyadhi billahi, kisha anatishia kuua. Achilia mbali matusi ya nguoni ambayo ameyatamka. Katika Uislamu na Ukristo, kujinadi na kujiita Mungu ni kufuru ya kiwango cha juu kabisa. It's blasphemy. Ni kosa kubwa dhidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ni kosa kutishia maisha ya mtu yoyote wa hali yoyote. Sasa achilia mbali kutishia kiongozi wa taifa. Sasa tuanze kwa Tito mwenyewe. Mimi simshangai. Kwenye psych profiling yangu kwake yeye inaeleweka ni mtu aina gani, hanishangazi kutoa matukio haya au mengine kutokana na track record yake. Japokuwa this time amevuka mipaka, ila hii kadhia yote haihusiani hata na yeye. Yeye ni kama pawn, ni kama a window of opportunity, ni fursa iliyojifungua tu. The devil is in the detail. Ukiread between the lines, ukijoin hizi dots, ndo utaelewa mchezo halisi unachezwa wapi. Tumeona watu wanaojidai ni wapigania haki, maadili, wanapenda ukweli. Hawa watu wanapromote mtu kama huyo anayejiita yeye ni Mungu. Wanasambaza na kushare video zake. Wanaambia watu wamfollow Tito na kwamba na wao sasa hivi wameanza kumfollow. Wanampa umaarufu. Tujiulize haya maswali.
Kwa nini na ana faida gani kwao? Alafu tutakuja kuuliza kwa nini wao kufanya hivi kuna manufaa na kunafanya kazi. Swali tujiulize, je, wanaamini kweli Tito ni Mungu? Je, ni kwa sababu wanaunga mkono kufuru anayofanya? Mimi DJ Sma nasema hapana, hawaamini yeye ni Mungu wala hawaungwi mkono kufuru anayofanya. Inaibua swali lingine, nini itakuwa sababu kama hawamwamini na bado wanampromote na kumrepost na kumwongelea na kumkuza? Na hapa ndo mchezo mzima ambao upo kwenye game nzima. Inaonesha their true character and intent. Inaonesha uhalisia wao wa moyoni na malengo yao ya uhalisia ya hizi harakati zao ndo zinadhihirika. Sikiliza nikuvunjie. Jibu ya yale maswali ni kwamba sababu ya wao kupromote na kurepost na kumpa umaarufu na kuambia watu wakamfollow ni kwamba maneno yake Tito yana manufaa na wao, yanawafaa, sababu anashambulia adui wao wa kisiasa. Kwao wao hiyo inatosha kwao, ni thamani kwao. Hapa ndo kiini cha mambo kilipo, na naomba upay attention ukitaka kujua karakta ya mtu. Wakati faida inapokuwa muhimu kuliko ukweli, maadili yanaporomoka. Ukitaka kumjua mtu mkweli au ukitaka kujua karakta ya mtu, pale ambapo faida kwake yeye ina umuhimu kuliko ukweli na maadili, utaona uhalisia wake ukoje, utaona matendo yake. Hawa watu wanaonesha maadili yao, wanaonesha imani zao, wanaonesha kwao kufuru sio tatizo maadam kuna maslahi nao. Yani fact ziko very black and white. Mtu amedai hadharani yeye ni Mungu, wayadhi billahi, anatishia maisha ya Mtanzania na sio Mtanzania tu, bali ni kiongozi wa taifa. Kujidai Mungu ni kufuru, black and white, katika Uislamu na Ukristo. Hata hivyo, pamoja na hayo, hao so wanaojiita wanaharakati, wapenda amani, wapenda maadili, wanampigia debe, wanamkuza badala ya kukemea. Na jibu ni nini? Sababu ni nini? Very simple. Anashambulia adui wao wa kisiasa. Wako tayari kupuuza kufuru ikiwa itawasaidia kupigana na mpinzani wao. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo maadili weka pembeni, imani weka pembeni, uungwana weka pembeni, as long as hichi kitu au haya matendo yana faida nao kisiasa, hicho ndo anachokiangalia. Sasa nataka tuangalie mchezo huu unavyofanya kazi ndani ya ubongo wa wanadamu. Inakuwaje pamoja na haya tuliyoyasema, bado kuna watu wanaona na wanaamini na wanakubali na wanafata yanayosemwa na hawa watu? Kuna sehemu mbili katika ubongo wa binadamu tunatakiwa kuzielewa na nilizitaja hapo nyuma. Sasa nataka nikupe maelezo. Kuna sehemu ya kwanza ambayo inajulikana kama prefrontal cortex. Hii ndio sehemu katika ubongo inayohusisha na mantiki, logic, kufikiria, reasoning, uamuzi, decision making na hukumu za kimaadili. Tunaweza tukaiita kama meneja mtulivu mwenye busara. Alafu kuna upande wa pili ambayo nilikuambia usisikilize makala haya kwa kutumia upande huu ambayo ni amygdala. Hichi kwenye ubongo ni kama kituo cha hisia, hofu, hasira, furaha na kusense hatari katika ubongo wa binadamu. Hii unaweza ukamweka kama ni mlinzi mwenye hisia kali, yani kitu kidogo tu kashalianzisha. Sasa manipulators, wadanganyifu kwenye huu mchezo wa siasa ambao wanajua kucheza na akili za raia wa kawaida, wanapotaka wewe ukubali kitu ambacho ni wazi ni kibaya, hawadili na wewe kwenye mantiki yako, Hawailengi prefrontal cortex. Wao wanachocheza ni hisia zako. Wanawasha hasira, hofu, huruma. Yaani wao wanadili na yule mlinzi yule amygdala. Yule anapochechewa kwa hisia na nguvu, anachofanya anafunga mlango wa prefrontal cortex. Kwa yule meneja yule ambaye ndo ana busara, anafikiria hawezi kutoka kwenye kile chumba kuja kufanya kazi. Kwa hiyo bwana afande amygdala huyu ndo ana run sasa show, na tushamjua ni mtu aina gani. Hii kitaalamu kwenye wataalamu wa saikolojia inaitwa amygdala hijack au utekaji wa amygdala. Kwa hiyo inapotokea kwamba afande amygdala kamfungia prefrontal cortex kwenye chumba chake, watu huacha kuuliza maswali ya muhimu kama je, mtu huyu anajidai kuwa ni Mungu? Je, hii ni kufuru au sio kufuru? Huyu mtu anatakiwa kutukuzwa au kukemewa? Badala yake, kwa vile watu washacheza na hisia zako, maswala hayo hujiulizi. Mtu anafurahi kwamba katukanwa mtu fulani ambaye yeye labda hakubaliani naye. Sasa master manipulators wamemaster hii art, wanaelewa jinsi ya ubongo wa binadamu unavyojibu na unavyofanya kazi chini ya hisia. Sijui tunaelewana? Ngoja nikuwekee kwa njia rahisi. Mtu akitaka kukuzima akili yako au kukumanipulate ufanye kitu fulani, anachokifanya halengi prefrontal cortex, sehemu yako ya kufikiria yenye busara. Yeye analenga amygdala. Kwa hiyo amygdala akichukua udhibiti, na anachukua udhibiti ndani ya muda mfupi. Sasa mtu anakuambia bwana, tumemkuta mke wako analiwa vichochoroni, pale pale mtu vuru, hasira zinachukua. Basi ujue pale amygdala kashabeba show, anazuia prefrontal cortex. Kwa hiyo hapa mchezo ushachezwa. Watu hawajiulizi, je, huyu anadai kujidai ni Mungu? Je, hisi ni kufuru? Je, huyu anajinadi ni Mungu? Je, hisi ni kufuru? Huyu anapaswa kutukuzwa au kukemewa? Na je, hawa wanamtukuza na kumriposti na kumpromote tunawaweka kwenye kundi gani? Na hapa ndo maana moja ya psyops yenye nguvu zaidi ni appeal to emotion. Propaganda ya hisia inafanya kazi sana. Haihitaji kushindana na hoja, inahitaji tu kucheza na hisia za mtu, umemaliza game. Na hapa inafunga swali la muhimu zaidi kwamba hawa watu ambao wanampromote huyu Tito ambaye amedai uungu, ambaye ametishia kuua kiongozi wa nchi, ambaye katukana, sawa, huyu Tito tunamjua track record yake muda, lakini hawa ambao ndo anapromote, je, ni wa kusikilizwa? Je, tuwaeke kwenye kundi gani? Hayo majibu yametolewa kwenye vitabu vitakatifu. Ukianza na Biblia, sikiliza maneno haya adhimu. Mathayo 7:15-20. Jihadharini na manabii wa uongo, wao huja kwenu wakionekana kama kondoo kwa nje. Ndo wale ambao wanajifanya wanapenda haki, wanapenda amani, wanapenda heshima, wengine mpaka kwenye bio zao wameandika fearing God, tunamuogopa Mungu. Lakini Biblia inaendelea kueleza, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa ndani ndo haya yanaonekana. Sasa tunawatambuaje? Biblia inakujibu, mtawatambua kwa matendo yao. Tunatambuaje? Sikiliza. Je, watu huchuma zabibu katika mti wa miba au tini katika mbigili? La, basi mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Sikiliza, hii inakataa. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Sasa haiwezekani mtu mzuri akasifia kufuru. Haiwezekani mtu ambaye ni mzuri akasifia uvunjifu wa adabu na heshima. Kwa hiyo it's very simple. Mti mbaya utazaa matunda mabaya. Kwa hiyo ukiona kuna connection kati ya mtu ambaye anajiita yeye ni Mungu na kutukana na wanampromote, jua ile ni mti mbaya na matunda ni mabaya, ndo tunayaona. Hii imeelezea black and white. Sikiliza, Kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo mtawatambua kwa matendo yao. Msidanganyike na maneno. Angalia wanachokifanya, angalia wanachopromote, angalia wanashirikiana na nani. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu gani? Yaliwaijia maarifa. Malizia kwenye comment section. Na kwenye maandiko matakatifu Biblia, Kutoka 23:2, sikiliza maelezo yamenyoka. Usifate umati wa watu kufanya mabaya. Sijui mmeelewa? Sasa wale ambao ndo wanajifanya wanaharakati, wanaposh kufuru ya haya maandiko, mnawaweka kwenye kundi gani? Naomba mniambie kwenye comment section. Kwenye Qur'ani inasema hivi, Suratul Kahf sura ya 18 aya 28. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashiyi yuriduna wajha. Kaa, ilazimishe nafsi yako kukaa na kina nani? Sikiliza Qur'ani na kuelewesha. Jilazimishe kukaa na wale watu ambao wanamuomba Mola wao mchana na usiku, yuriduna wajha, wanataka radhi zake. Hawa ndo watu unatakiwa ukae nao. Wala tadu ainaka anhum turidu zinatal hayati dunya, na wala usiwakwepe kwa kufuata mafanikio ya kidunia, kupata mapambo ya kidunia. Sikiliza sasa, hapa ndo anamalizia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tutiu man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furuta. Na wala usisikilize, hii ni amri, wala ni amri, usiwatii wale ambao tumetia kufuli katika nyoyo zao, wana ghafla, wana upotofu. Na ni watu aina gani hawa? Ni watu ambao wanafuata matamanio yao. Ndo maana kule wanafungia macho kufuru, matusi na nini, wanaangalia faida zinazopatikana kwa sababu wanafata matamanio yao. Hawahu wattaba hawahu wakana amruhu furuta. Sasa hawa watu mwisho wao unakuwaje? Unakuwa ni hasara kwa yoyote atakayewafata. Na baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ametoa maelekezo, wala tutii, wala usiwatii, ukawafata hawa watu, mwisho wao ni hasara, na wewe utakayewafata ni hasara. Maandiko matakatifu yanatuongoza usifate watu kwa sababu tu wanakufaa upande wako. Hapana, fuata wale wanaosimama na ukweli, hata wakati ukweli huu una gharama kwao, ni mchungu kwao. Naomba tu pay attention. Hawa watu kutumia ikarata ya Tito imeexpose kwamba baadhi ya watu hawana misingi thabiti ya kimaadili, kanuni zao o priority zao o mstari wao wa maadili unabadilika badilika kulingana na faida ya kisiasa. Leo wanaweza kulaani kitu kama uovu, kesho watakikuza ikiwa kitawasaidia kupata madaraka. Ni mara ngapi tumesikia wanashambulia viongozi wa kidini wa pande zote mbili? Leo hii hiyo hiyo dini imeshambuliwa, wamefumbia macho hiyo, lakini kwa vile kuna kipande kidogo chenye manufaa nao wanakifanyia kazi. Jiulize swali, mtu aliye tayari kutukuza na kukuza na kupromote kufuru kwa faida ya kisiasa, huyo mtu amekuonesha nini? Yeye anamwabudu nani? Huyo mtu hamwabudu muumba wa mbingu na ardhi, anaabudu maslahi yake, na hapo ndo hatari ilipo. Yoyote aliye tayari kutumia uovu kama chombo cha kufikia malengo yake ya kisiasa au ya aina yoyote, haoni shida kesho kukutoa wewe kafara kama chombo cha kufikia maslahi yake au kama chombo cha kulinda maslahi yake ambayo kayapata. Na namalizia kwa hivi, kama mmenotice, sasa hivi kuna trend. Cha kwanza, Watanzania wamechoka negative dramas za kisiasa hizi, wameshazichoka. Mara tuandamane, mara ukamtukana huyu, mara ukamjibu huyu, mara usi ukaenda huku, mara sijui nini, mara matusi. Watanzania sio karakta yao hii, wamechoka. Watanzania wanataka maisha yao yaende kama kawaida.
Ila wakati huo huo wanataka serikali iwe bora, ifanye kazi kwa ufanisi, huduma ziwe bora, maisha yawe bora, ufisadi na udhalimu uondolewe, maisha yao yaende. Hawataki drama za kisiasa. Sasa hii imezaa kitu. Watanzania wamechoka drama za kisiasa, na wamechoka wale ambao wanawaletea hizo drama za kisiasa. Sasa hii imezaa, imekuwa hivi, imekuwa ni tatizo kwa wale wahaini. Kwa sababu gani? Wamepoteza ushawishi ambayo imepelekea wao kupoteza attention. Matokeo yake imezaa kitu kingine. Chochote au yeyote anaipata attention anageuka kuwa adui yao. Wanamuonea wivu, wanamtamani na wanatamani ile attention iwe ya kwao. Kwa hiyo yule mtu anageuka au kile kitu kinageuka kuwa adui. Na kutoleeni mfano, tunaendaga kwa facts and logic. Hivi niulize, mtoto mdogo mwenye wiki, wiki mbili, mwezi, si tunafahamu watu tunamuita ni malaika kwa sababu hajawahi kutenda kosa? Si mnakumbuka mtoto wa Wema alivyozaliwa, alivyoshambuliwa na kuambiwa ni mtoto wa damu, na kushambuliwa na kuongelewa? Mtoto mdogo ambaye hana dhambi, hata akifa sasa hivi, na sisemi afe, akienda kwa Mungu wake anaingia peponi moja kwa moja kwa sababu hana kosa lolote, wala hahusiki na chochote cha wazazi wake walichojihusisha nacho. Ila kwa vile ali command attention, attention ya Watanzania ilienda pale, akageuka adui. Juzi kulikuwa kuna birthday hapa, mnakumbuka? Kwenye ile birthday mnakumbuka ilivyoshambuliwa? Kwa sababu gani? Ili command attention ambayo hawa watu ndo wanaitamani. Juzi Zuchu kajifungua hapa, ilishambuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile attention hawa wahaini wanaitamani, ila sasa hivi imepotea kwao. Haya, tumeona hata mpaka kwenye mziki Bongo Flava. Na sisemi kwamba hakuna vitu vya kisiasa vipo, lakini tuangalie pande mbili. Je, hakuna wasanii ambao wanaimba miziki ya kuipromote Chadema na wanasiasa wao? Ipo. Majina yao yanajulikana, sitaki hata kuwataja. Je, aliyesema kuhusiana na Bongo Flava hakupromote Bongo Flava Honors? Je, hatukuona kwamba hiyo pia imetumika kisiasa? Kwa hiyo kwa nini kuwe kuna double standard itumike upande mmoja? Ndio maana nikasema kwamba inapokuwa jambo linapokuwa na faida kwao, kimya au watalipromote. Jambo lile lile linapokuwa dhidi yao linageuka kuwa adui. Jamani, mifano mingine sitaki tuanze kufukua makaburi. Mnakumbuka aliyekuwa waziri mkuu kwenye CCM ambaye alishambuliwa sana, alipohamia kwao akawa na manufaa kwao, alisafishwa na kuonekana hivyo. Tumeona balozi ambaye alikuwa huku, wakati yuko huku alishambuliwa, lakini alipohamia huku tukaona jinsi anavyotumika. Lakini sio upande huo pia, tumeona pia wengine ambao walikuwa wako kwenye let's say Chadema, ACT na kwengine, walipohamia CCM wakaonekana watu wa maana na wakatumika. Kwa hiyo hii ni michezo ya wanasiasa. Wewe Mtanzania, tumia akili yako. Ndio maana nakwambieni mimi siwezi kujihusisha na siasa, najua hii michezo jinsi ilivyo. Sasa hivi imefikia mpaka kwenye mpira. Simply because mpira ume command attention. Mimi nilikuwepo Zanzibar, watu wamejazana, maboti yamejazana, watu jinsi watu wanapenda mpira. Ile attention mtu anaitamani, ingekuwa ndo mimi nimepewa hii attention hii. Kwa hiyo mpira wenyewe unageuka kuwa adui. Chochote kinachopata attention kinawaumiza sana na kuwafanya kuwa adui wao, na kinageuka kupingwa. Sasa hii imepelekea kwamba Watanzania wamechoka drama, wamewachoka wao, wamechoka hizi kila siku. Tuliona tarehe 7 Watanzania waligoma, lakini walipata hasara. Wakasema hatutaki tena hii michezo. Ndio maana tarehe 8 walioitangaza ilikwisha nguvu, kwa sababu waligundua kwamba ushawishi wao umepungua. Sijui tunaelewa, Watanzania washachoka. Sasa kilichopelekea ni kwamba ushawishi wao umeshuka, inapelekea sasa wanaanza kujireveal, uhalisia wao unaonekana. Na ni kama kutumia kitu au kumtumia mtu ambaye anamkufuru Mungu lakini ana maslahi nao. Hii inaonyesha they are too vulnerable. Hali ni mbaya sana. Naomba nimalizie hivi. Lazima tujifunze na tujitrain kugundua Wakati hisia zetu zinapochezewa, zinapochochewa kwa makusudi, lazima tujifunze kuweka nukta na kuuliza, je, hii inagusa hisia zangu au inasimama kwenye upande wa ukweli na haki? Je, mtu huyu anasimama huku? Je, anasimama upande wa haki na usawa au kwa yanayomfaa? Huyu anayoyasema haya yana maslahi nayo nini? Yanamfaidisha nini? Kwa sababu mwishoni watu wanastahili kufatwa sio wale ambao mfano wanashambulia maadui zetu kwa sauti kubwa zaidi. Watu wanaostahiki kufatwa ni wale wanaokataa kukuza uovu, hata wakati uovu huo ungiwasaidia kushindana. Mimi ningiwaona wa maana sana wangitoka wakasema, jamani, mtu kujidai Mungu ni kufuru, ni laana, tusifatishe watu hawa. Jamii zetu hazitakiwi kuwapa nafasi watu kama hawa, hata kama mtu hajaongelea kisiasa, lakini huku kiitikadi. Lakini inapotokea mtu kwamba ananyamazia kwa sababu ina maslahi ya kisiasa, tunapata kuona black and white, uhalisia wa mambo. Kwa hiyo Tanzania, ukitaka kujua karakta ya mtu, angalia maslahi yanapokuja, yuko tayari kuvunja maadili, ustaarabu, au atasimama katika mipaka ya ustaarabu na maadili na ukweli na haki, hata kama yale maslahi yatampita. Utamjua mtu. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii. Ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp
kwenda 0764 124 124. Andika
niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe.
Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.